Forgotten. You have forgotten. Hallelujah.
Ya.
Hallelujah.
Ya.
Hallelujah.
Ya, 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 ya.
Hallelujah.
Ya.
Hallelujah.
Ya.
Hallelujah.
Ya, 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 ya.
Hallelujah.
Ya.
Hallelujah.
Ya.
Hallelujah.
Ya, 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 ya.
Hallelujah.
Amen.
People of Njombe, kamwene, kamwene, kamwene. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We'll go straight into the reading of God's word tonight.
Tutaenda moja kwa moja katika kusoma neno la Mungu jioni ya leo.
And today's word is taken from the book of Luke and chapter number 23.
Na neno la leo linatoka katika kitabu cha Luka sura ile ya 23.
Verse number 39 right through to 43.
Kuanzia mstari ule wa 39.
The Lord was speaking to me concerning Njombe.
Bwana alikuwa anasema na mimi kuhusu Njombe.
And he said continuously, we did not come to Njombe for numbers.
Na ameendelea kuniambia kwamba hatujaja Njombe kwa ajili ya namba ya watu au watu wengi.
We came to Njombe to break ground.
Tumekuja Njombe ili kutikisa misingi.
And the Lord said, there's somebody in Njombe, one man, one person.
Na Bwana ameniambia kwamba yuko mtu mmoja Njombe, yuko mtu mmoja.
That one person that must meet the Lord.
Na mtu huyo lazima akutane na Bwana.
And so today we will go for that one person.
Na hivyo leo tutaenda kwa ajili ya mtu huyo.
And the word is tailored around that one person.
Na neno lote litakuwa linazungumza kuhusu mtu huyo.
Then tomorrow we'll look at the name Jesus.
Na kesho tutakuwa tunaliangalia jina la Yesu.
Tomorrow we'll talk about the power that is in that name.
Kesho tutakuwa tukiongelea nguvu iliyo ndani ya jina hilo.
Tomorrow we'll talk about the victory that is in that name.
Kesho tutakuwa tunaongelea habari ya ushindi ulio ndani ya jina hilo.
And we will watch and see God at work
Na tutamuona Mungu akiwa kazini kwa sababu ya jina hilo.
because of that name. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
But this evening we are surrendering all that we are for that one person in Njombe.
Lakini jioni ya leo tutakuwa tunasalimisha kila kitu kwa ajili ya mtu huyo mmoja aliyepo hapa Njombe.
One person, one person. The Lord sent all of you here, all of us. I came from Zambia, others have come from Dar es Salaam, and for one person in Njombe.
Ni mtu mmoja tu ambaye Bwana amemkusudia. Mimi nimetoka Zambia, sote tumetoka, wengine Dar es Salaam, wengine tulipotoka, lakini tumekuja kwa ajili ya huyo mtu mmoja ambaye Bwana amemkusudia.
Trust me, you will see that person here.
Niamini ya kwamba utamuona mtu huyo hapa.
By the time this program ends,
Wakati shughuli hii inakwisha, inaelekea kuisha, ya kwamba Bwana ameniambia utamuona mtu huyo.
the Lord told me you will see that person. That is the person most important that we followed here.
Huyo ndio mtu wa muhimu sana na mtu maalum sana jioni ya leo.
That person may not even think they are important.
Mtu huyo anaweza hata yeye mwenyewe asifikirie kwamba yeye ni wa muhimu.
They may not have known how important they were.
Wanaweza hata mtu huyo asijue hata namna gani ambavyo wao ni watu wa muhimu.
But the Lord told me they are so important.
Lakini Bwana ameniambia watu hao ni wa muhimu sana.
And that is why we are here.
Na ndio maana tuko hapa.
Hallelujah. I would like us to do one thing for my God.
Haleluya. Naomba tufanye jambo moja tu kwa ajili ya Mungu.
Please rise as we read God's words together.
Naomba tusimame tukiwa tunasoma neno la Mungu. Tusimame, tusimame.
Please rise. Please, if you are seated, rise.
Tafadhali kama umeketi naomba usimame.
Unless you are very ill. But even if you are healed, God will heal you tonight.
Yeah. Labda tu kama unaumwa sana, lakini hata kama unaumwa Mungu atakuponya jioni ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Luke 23, verse 39.
Luka 23 mstari wa 39.
The Bible reads, then one of the criminals who were hanged blasphemed him, saying,
Biblia inasema na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana
if you are the Christ,
akisema, kama wewe ndiwe Kristo,
save yourself and us.
jiokoe nafsi yako na sisi.
If you are the Christ,
Kama wewe ndiwe Kristo,
if surely you are the Christ, then you better save yourself
kama kweli wewe ni Kristo, kama ndivyo basi tuokoe na utuokoe na sisi.
and save us.
Jiokoe na utuokoe na sisi.
Verse number 40.
Mstari wa 40.
But the other criminal answered, rebuking him,
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea
saying, do you not even fear God,
akisema, wewe humwogopi hata Mungu,
seeing you are under the same condemnation?
nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
And we indeed justly, Justly, for we receive the due reward for our deeds.
Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu.
But this man,
Lakini mtu huyu, bali huyu,
this man, but this man has done nothing wrong.
bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Then he said to Jesus,
Kisha akasema, "E Yesu, nikumbuke.
Lord, remember me. Lord, remember me when you come into your kingdom.
Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako."
And Jesus said to him,
Yesu akamwambia,
Truly, truly, I say unto you,
amin nakuambia,
today you will be with me
leo hivi utakuwa pamoja nami
in paradise.
peponi.
Shall we pray?
Naomba tuombe.
Gracious Lord, we submit in humility and submission. We come to you,
Bwana wa neema, tunajikabidhi kwako na tunakuja mbele zako
acknowledging we are but flesh and blood.
tukitambua ya kwamba sisi tunayo miili na damu,
In the mighty name of Jesus, we acknowledge
na katika jina la Yesu tunaomba
there is nothing about us
ya kwamba hakuna chochote kuhusu sisi
except we are validated through your death on the cross.
isipokuwa tunathibitishwa kwa kifo cha msalabani kwako.
Thank you, Jesus, that you were willing to die so you could pay the price
Asante Bwana Yesu kwa sababu ulikuwa tayari kufa ili uweze kulipa gharama kwa ajili ya uhuru wetu.
for our freedom. This evening, we submit wholly to you.
Jioni ya leo tunajikabidhi kwako katika utakatifu,
We ask you, therefore, to speak that word.
tukiomba ya kwamba ukaliseme neno,
Let your word come with power.
achilia neno lako likaje na nguvu,
Let your word come with might.
neno lako likaje na uweza, na namna neno lako litakapokuja na kamba zote na kila cheni zikakatike,
And as your word comes, let the chains fall off. Let the chains fall off.
cheni zote zikakatike, minyororo,
Let every bondage be broken.
kila kifungo kikavunjike katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let darkness turn into light.
Ili giza likaondoke,
Let the glory of God
achilia utukufu wa Mungu ukafunuliwe katika eneo hili.
be revealed in this place. Thank you for Njombe.
Asante kwa ajili ya Njombe.
Thank you for the people of Njombe.
Asante kwa ajili ya watu wa Njombe.
Thank you for the political and administrative leadership of Njombe.
Asante kwa ajili ya uongozi wa kisiasa na wa kiutawala hapa Njombe.
Thank you for the civic leadership of Njombe.
Asante kwa ajili ya uongozi wa kijamii hapa Njombe.
Thank you for the lovely people of Njombe.
Asante kwa ajili ya watu hao wapendwa wa hapa Njombe.
Thank you that the light of God will shine in Njombe.
Asante kwa sababu nuru ya Kristo itaangaza hapa Njombe.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu mwenye uweza, ninaachilia nguvu katika neno lako, katika jina la Yesu.
Now give power to your word. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You may be seated.
Unaweza ukaketi sasa.
I'll speak briefly,
Nitaongea kwa ufupi tu,
but I'll also be calm as I share this word,
lakini pia nitakuwa katika hali ya utulivu nikiwa nina kushirikisha neno hili,
so that one person, that individual of Njombe,
ili kwamba mtu huyo mmoja wa Njombe aweze kusikia ujumbe huu.
may hear this word. One day,
Siku moja
Jesus stands and speaks to his people,
Yesu alisimama akisema na watu wake, wanafunzi wake,
the disciples. And this was his question.
na hili lilikuwa swali lake.
But who do you say
Akawauliza, ninyi ni nani mnayemtumikia?
that the Son of Man is?
Akaomba mwana wa Adamu ndiye. Mnasema mwana wa Adamu ni nani?
Luke chapter 9.
Luka sura ya 29.
Luke chapter number 9.
Luka sura ya 9.
Verse, I want to pick it up very quickly, verse number 22. I want to pick it up from here.
Luka 9 mstari wa 22.
The Son of Man must suffer many things
Akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi.
Let's go up a little. Let's go up a little.
Tupande juu kidogo, mstari wa juu yake.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
From verse number 18.
Kuanzia mstari wa 18.
And it happened that as he was alone praying,
Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha,
the disciples joined him.
wanafunzi wake walikuwa pamoja naye.
And he asked them, saying, Who
Akawauliza akisema, je,
do the people say that I am?
makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Verse 18. Now we go to 19.
Tunaenda mstari wa 19.
So they answered and said,
Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine wanasema wewe ni Eliya,
John the Baptist. But some say Elijah. And yet others say that you are one of the old prophets
na wengine kwamba wewe ni mmojawapo wa manabii wa kale
that has risen again.
ambaye amefufuka.
20.
Mstari wa 20.
And he said to them, But who do you say
Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
that I am? Peter answered and said,
Petro akajibu akasema, ndiwe Kristo,
The Christ of God. The Christ of God.
ndiwe Kristo wa Mungu.
22. 21. And he strictly warned and commanded them,
Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno,
tell no one, tell no one on this.
wasimwambie mtu neno hilo.
22.
22.
The Son of Man must suffer many things,
Akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi
and he shall be rejected by the elders
na kukataliwa na wazee
and the chief priests
na wakuu wa makuhani na waandishi,
and scribes, and he shall be killed,
na kuuawa,
but he shall be raised on the third day.
na siku ya tatu kufufuka.
I want to share tonight
Nataka nikushirikishe jioni ya leo
on a subject we have entitled, Lord, Remember Me.
katika kichwa nilichokipa somo linasema, Bwana unikumbuke.
Lord, remember me.
Bwana nikumbuke.
Now, as I was praying for this day,
Na nilipokuwa nikiomba kwa habari ya siku ya leo,
seeking the face of God, now as I sought his mind, Father, what is it that you want the people of Njombe to hear?
nikiutafuta uso wa Bwana, na nilipokuwa nikiangalia nikimuuliza Bwana ni kitu gani ambacho unacho kwa ajili ya watu wa Njombe,
It was at this point the Lord reminded me,
ndio wakati huu ambapo Bwana akaniambia,
you have not come to Njombe for crowds,
haujaja Njombe kwa ajili ya watu wengi,
nor have you come to Njombe to be celebrated.
na wala haujaja Njombe kwa ajili ya kusherehekewa.
He says you came to Njombe to break the ground.
Umekuja Njombe kwa ajili ya kuvunja misingi.
But then the Lord went further.
Lakini Bwana akaendelea mbele tena
And he said, you are coming to Njombe for one person.
na akaniambia kwamba umekuja Njombe kwa ajili ya mtu mmoja.
There is just one person.
Kuna mtu mmoja tu.
All of you are coming for that one person.
Sisi sote tumekuja kwa ajili ya huyo mtu mmoja tu.
And the Lord said, I have prepared that one person.
Na Bwana akaniambia kwamba nimemuandaa mtu huyo.
He says, this person has been crying.
Na akasema kwamba mtu huyo amekuwa akilia
For years, this person has cried.
kwa miaka mingi. Mtu huyo amekuwa akilia
Is there a God?
ya kwamba ni kweli yuko Mungu,
If there surely is God, why has he not remembered me?
na kama kweli yuko Mungu, kwa nini na kwa nini hajanikumbuka mimi?
So tonight, join me as we look into this word.
Kwa hiyo jioni ya leo ungana nami tunapokuwa tunaangalia ujumbe huu.
Tonight we will look at a passage of scripture
Kwa jioni ya leo tutakuwa tunaangalia kipengele au kifungu cha maandiko
that may not make sense to somebody else,
ambayo inaweza isilete maana sana kwa mtu mmoja, lakini kwako na kwangu
but to you and me, this is a message of grace.
huu ni ujumbe wa neema.
This is a message of life.
Huu ni ujumbe wa maisha wa uzima.
It is a message that borders on decision making
Huu ni ujumbe ambao unajenga mipaka ya majira
based on what you see.
kulingana na kile unachokiona.
Two criminals hung beside Jesus.
Watumwa wawili walikuwa wameangikwa pamoja na Kristo, mmoja upande wa kushoto
One on the left and another criminal on the right.
na mwingine upande wa kulia.
Both criminals were guilty.
Hawa wote wawili walikuwa wana hatia ndani yao.
Both criminals were condemned.
Wote walikuwa wamehukumiwa au wanahukumu.
Both criminals hung near the Savior.
Wote walikuwa wameangikwa pembeni ya Mwokozi.
Both criminals heard the words.
Wote hawa wawili walikuwa wamesikia maneno.
They heard the insults that were hurled at him.
Walisikia matukano ambayo yalipelekwa kwa Bwana Yesu au yalitajwa kwa Bwana Yesu.
Both criminals witnessed the mocking of the man in the center.
Watu wote hao waliona namna ambavyo Yesu alikuwa akidhihakiwa, mtu aliyekuwa katikati yao.
But here is one thing.
Lakini hili ndio jambo moja,
Even though both criminals had Jesus in the center,
pamoja na kwamba hawa wote wawili walikuwa na Yesu katikati yao,
neither of them knowing how the day, rather how Jesus' destiny would end in that sense,
hata mmoja wao hakuweza kudhania ya kwamba hatima ya Yesu itaishia vile katika hali ya kawaida.
from the natural. That it had to take faith for somebody to see beyond the cross.
Kwa ilihitaji imani mtu kuweza kuona zaidi ya msalaba,
An opportunity was given to both of them to look at the Savior and to make a decision.
fursa ambayo walikuwa wamepewa kwa wote wawili kumwangalia Mwokozi na kufanya maamuzi.
They were hanging by the Savior,
Walikuwa wameangikwa pamoja na Kristo,
but none of them at this point understood
lakini hakuna mmoja wapo ambaye mpaka wakati huo alikuwa ameelewa
that there was a word already spoken
ya kwamba lilikuwa kuna neno limeshatajwa tayari au limeshanenwa
concerning the Master as King.
ambalo lilikuwa limetajwa kwa habari ya Bwana huyu kama mfalme.
We read in Luke 9 how he said to the disciples,
Tumesoma katika Luka sura ya 9 akiwaambia wafuasi wake au wanafunzi wake, watu wananisema mimi ni nani?
"Who do the people say that I am?" Many said Elijah.
Wengine wanasema huyo ni Eliya,
Some called you John the Baptist.
na wengine wanamuita Yohana Mbatizaji.
They said to Jesus, others
Wakamwambia Yesu, wengine hawajakupa jina,
did not give you a name, but they did say he must be one of the prophets
lakini wanasema ya kwamba anaweza akawa ni mmoja wa manabii
who died but has come back to life.
ambaye alikufa na sasa amerejea tena au amefufuka.
At that point, the Lord Jesus turns the question,
Wakati huo Yesu analiweka swali hilo
challenges the disciples.
akiwachangamotisha au akiwapa changamoto wanafunzi wake
But who do you say that I am?
ya kwamba sasa nyinyi mnasema mimi ni nani?
I praise God for Simon Peter,
Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya Simoni Petro
who instantly said, you are the Christ.
ambaye alisimama akasema, wewe ni Kristo, wewe ndiye mpakwa mafuta,
You are the anointed one. You are a package from heaven.
wewe ni kifurushi kutoka mbinguni, wewe sio hujaja kwa bahati mbaya, wewe ni mpango mkamilifu wa Mungu kwa ajili ya ukombozi wetu.
You are not a mistake. You are the plan of God for our salvation. Simon Peter says to Jesus, you are the Christ.
Simoni Petro akamwambia Yesu, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiye Mwokozi, wewe ndiye mkombozi wetu.
You are the Savior. You are our Redeemer. Through your death we will find life.
Kupitia mauti yako tutapata uzima.
You are the Christ, the Christ of God.
Wewe ndiwe Kristo, Kristo wa Mungu.
At that point, the Lord tells them, do not announce me.
Wakati huo Bwana akawaambia kwamba wasitangaze au wasiliseme jambo hilo, msinitangaze,
Do not announce me. Wait for God to announce me.
msubiri Mungu anitangaze.
We came to Njombe not to announce ourselves.
Tumekuja Njombe sio kujitangaza sisi wenyewe, tumekuja Njombe kumtangaza Mungu, kutangaza mfalme wake, yule tunayemjua, yule tunayemtumikia, yule ambaye tunamfuata.
We have come to Njombe to announce this God, to announce this King, the one we know, the one we serve, the one we follow. We have come to Njombe to announce the King of Kings, the King of Glory.
Tumekuja Njombe kutangaza yule afaye vitu, mfalme wa wafalme.
We are in Njombe, and we are saying to the gates of Njombe, open your gates, open your gates, open your ancient doors, that the King of Glory may enter.
Tuko Njombe na tumetumwa katika malango ya Njombe kufungua malango, funguka malango, funguka malango na madirisha, ya kwamba mfalme wa utukufu aweze kuingia.
Listen in Njombe, we are bringing Jesus.
Sikia watu wa Njombe, tunamleta Yesu, tumemleta Mwokozi, tumemleta mponyaji, tumemleta Mwokozi na mkombozi, tumeleta mwangaza, nuru katika Njombe.
We are bringing a Savior. We bring a healer. We bring a deliverer. We bring the light in Njombe. Hallelujah.
Haleluya!
Hanging on the tree,
Wakiwa wameangikwa katika mtini,
Jesus
Yesu
is communing with the Father,
anafanya ushirika na baba yake, na anazungumza na baba yake
bleeding from his head
akiwa anavuja damu kutokea kichwani,
because there was a crown of thorns there.
kwa sababu kulikuwa kuna taji ya miiba.
Bleeding from his hand,
Akivuja damu katika mikono yake,
because there were rusty nails driven through both hands.
kwa sababu kulikuwa na misumari ambayo ina kutu imebongelewa kwenye mikono yake,
Bleeding from his feet,
akivuja damu kutokea miguuni kwake,
because they had to pin him to that tree.
kwa sababu walikuwa wameibana miguu yake katika mti ule, katika msalaba.
Jesus, my Lord, hanging on the tree, not because of his sins, because he was without any.
Yesu Bwana wangu akiwa na ameangikwa msalabani, sio kwa sababu ya dhambi zake, kwa sababu hakuwa na waa lolote.
The maker of the heavens and the earth,
Yeye ndiye aliyekuwa mwenye mmiliki wa mbingu na nchi,
creator of the heavens and everything in it,
muumbaji wa mbingu na nchi na kila kitu ndani yake, muumbaji wa nchi na kila kilichopo ndani yake,
creator of the earth and everything in it, creator of the ocean
muumbaji wa bahari
and everything in it,
na kila kitu kilichomo ndani yake,
hung naked on the tree.
ameangikwa uchi msalabani.
And you may ask the question, why would the Creator hang on the tree?
Unaweza ukauliza swali, inakuwaje Mwokozi au muumbaji aangikwe msalabani?
The Bible tells us it was on account of your sin and mine.
Biblia inatuambia kwamba ni kwa sababu ya dhambi zetu mimi na wewe.
The Bible says God made him who knew no sin
Biblia inasema Mungu alimfanya yeye asiyejua dhambi
to become sin for our sake,
kuwa dhambi kwa ajili yetu,
so that you and I may be made the righteousness of God.
ili mimi na wewe tufanywe kuwa haki ya Mungu.
You, as God made alive, you and I has God quickened, he has made alive.
Mimi na wewe tumefanywa hai na Mungu.
We who are not a people, on account of our sins, because of our rebellion,
Sisi ambao hatukuwa watu katika namna ya dhambi zetu, kwa sababu ya ukaidi au uasi wetu,
because of the evil in man,
kwa sababu ya uovu uliokuwa ndani yetu,
we rebelled against our Maker.
tulimkataa Mungu wetu au muumbaji wetu, tuliondoka kutoka katika maongozi yake.
We walked away from this loving God. Like sheep, each one went astray.
Ni kama vile kondoo aliyepotea,
But yet God, in his mercies,
lakini bado Mungu katika huruma zake
made provision for your salvation and mine.
akafanya jambo kwa ajili ya ukombozi wetu, akamtuma Yesu Kristo mwanaye, Yesu Kristo.
And he sent his Son, Jesus Christ. What took Jesus to the cross
Kile ambacho kilimfanya Yesu aende msalabani
was not his sin.
sio dhambi zake.
I will say it again. He was sinless.
Nitasema tena, hakuwa mwenye dhambi na anabaki hakuwa mwenye dhambi.
He remained sinless. Without sin, without spot, without wrinkle.
Hakuwa na doa lolote, hakuwa na waa lolote, hakuwa na dhambi yoyote.
But then why would a sinless man be hanging on the tree?
Lakini inakuwaje sasa mtu ambaye hana dhambi aangikwe msalabani?
Why would the perfect Lamb of God
Mwana kondoo wa Mungu aliye safi
die in a manner so shameless?
afe katika kifo cha aibu namna ile?
Listen, Njombe.
Sikia Njombe,
He died so that you may live.
alikufa ili wewe uweze kuishi.
He died so that he may take care of our sin problem.
Alikufa ili aweze kushughulikia tatizo letu la dhambi.
He died so he may reconcile us back to our God.
Alikufa ili aweze kutupatanisha na Mungu wetu.
He died so he may take care of the curse problem. For there was a curse
Alikufa ili aweze kushughulikia kesi tuliyokuwa nayo, laana tuliyokuwa nayo.
that came because of our first sin.
Na hiyo laana ilikuja kwa sababu ya dhambi yetu ya kwanza.
He died so he may take care of the bondage issue.
Alikufa ili aweze kushughulikia vifungo tulivyokuwa navyo,
For we were in bondage.
kwa sababu tulikuwa kwenye vifungo.
No matter how good you may feel you are, no matter how sinless you may tell yourself to be,
Haijalishi unajiona wewe ni mwema kiasi gani, haijalishi unajiona wewe ni mwema au hauna dhambi kiasi gani, ilimhitaji Kristo mwana wa Mungu, ilimhitaji Kristo kuangikwa msalabani
it took the Son of God, it took Jesus to hang on the tree so he may take care of the bondage.
ili aweze kushughulikia hivyo vifungo.
He says, the Spirit of the Lord is upon me,
Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu,
for he has anointed me to preach the good news to the poor.
kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri habari njema maskini.
He says, I have come to heal the brokenhearted.
Amesema amekuja kuwaganga mioyo waliopondeka mioyo.
But he says, I came to open the prison gates.
Nimekuja kuwafungua waliofungwa katika vifungo.
We are a people in prison.
Sisi ni watu ambao tulikuwa vifungoni.
How are we prisoners?
Kwani inakuwaje sisi ni wafungwa?
What has made us prisoners?
Nini kimetufanya tuwe wafungwa?
It is the things we think about.
Ni yale mambo tunayoyafikiri,
It is the things we say.
ni yale mambo tunayoyasema,
It is the things we do.
ni yale mambo tunayoyafanya,
It is the places we step on.
ni hatua tunazoziendea.
The Bible does not hide.
Biblia haitufichi.
All have sinned. For all have sinned.
Wote wametenda dhambi
And we have fallen short of the glory of God.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
The Bible declares
Biblia inatangaza
there is no one, no, not one,
ya kwamba hakuna hata mmoja, hata mmoja ambaye ni mwenye haki.
who is righteous. The Bible also says, if we say we have no sin,
Biblia pia inasema tukisema ya kwamba hatuna dhambi,
then we make God a liar,
tunamfanya Mungu kuwa ni muongo
and his truth is not in us.
na kweli yake haimo ndani yetu.
But if we confess our sin,
Lakini kama tukiziungama dhambi zetu,
God, this God is so faithful,
Mungu huyu ni mwaminifu,
so faithful to forgive our sins,
mwaminifu kiwango cha kutusamehe dhambi zetu,
faithful to cleanse us from all evil.
mwaminifu kiwango cha kututakasa kutoka katika uovu wote.
The blood of Jesus is so powerful, even though it is 2,000 years old.
Damu ya Yesu ina nguvu, pamoja na kwamba ni miaka 2000 iliyopita,
From the time he hung on the tree, his blood is still fresh.
kwa wakati ule ambao aliangikwa msalabani, damu yake bado iko safi.
The blood of Jesus is still fresh.
Damu yake bado inafanya kazi, inaosha dhambi, inatakasa dhambi,
It washes sin. It cleanses sins. It opens the prison doors.
inafungua milango ya wafungwa,
Bondages succumb.
vifungo vinafunguliwa, wafungwa wanafunguliwa kwa sababu ya damu.
Prisons are opened because of the blood. Hallelujah.
Haleluya!
Nothing compares to that blood.
Hakuna chochote kinachoweza kufananishwa na damu hiyo.
Nothing can equal that blood.
Hakuna chochote kinachoweza kulinganishwa na damu hiyo.
One journalist in the U.S.,
Mwandishi mmoja kule Marekani
the United States of America, thinking he had made money and had become popular,
katika akidhani ya kwamba ametengeneza fedha na amekuwa mtu maarufu,
looked into the camera one day
akawa akitazama kamera siku moja
and said, the blood of Jesus
na akasema damu ya Yesu haifanyi kitu, haina kitu.
is nothing. He says it was nothing. It was not different from any blood.
Akasema si kitu, ni sawa tu na damu nyingine, haina tofauti na damu nyingine yoyote.
And this young man went further.
Na mtu huyu akaendelea mbele, akaendelea mbele zaidi,
Oh my God, I even fear to say what he said,
na mpaka ninaogopa kusema kile alichokisema,
because I wouldn't want that to come from my mouth.
kwa sababu nisingetaka jambo hilo alilolinena litoke kwenye kinywa changu.
But he said the blood of Jesus was not any more important than a dog.
Lakini akasema damu ya Yesu,
He mentioned an animal.
na akasema ya kwamba damu ya Yesu haina maana, ni sawa tu na damu ya mbwa.
My body shuddered.
Mwili wangu ulitetemeka,
I feared.
nikaogopa.
How can a living soul,
Inakuwaje nafsi hai?
how can a man born of a woman,
Inawezekanaje mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
one who has no control over his life,
mtu ambaye hana hata hashikilii maisha yake,
how can a man who is breathing God's air,
mtu ambaye anavuta pumzi ya Mungu,
whose life is graciously given by God,
ambaye maisha yake ni kwa neema tu ya Mungu,
how would he claim
inawezaje akafika mahali pa kusema ya kwamba damu ya Yesu
that the blood of Jesus is not at all important than the blood of that cave?
ya kwamba haina umuhimu wowote, ni sawa tu na damu ya mbwa?
Jesus.
Yesu wangu.
I did not rejoice, but it wasn't long when he died. It didn't take long.
Sikushangilia, lakini kilichotokea ni kwamba alikufa baada ya muda mfupi.
The young man died. That journalist died.
Kijana huyu mtangazaji alikufa.
It was not just the end of his career. It was the end of his life and maybe even the beginning
Haikuwa tu mwisho wa tasnia yake, lakini ulikuwa ni mwisho wa maisha yake,
of a life in eternity in hell.
na ulikuwa ni mwanzo wa maisha mengine ya umilele katika jehanamu.
He despised the power of the blood.
Alichukulia poa nguvu ya damu ya Yesu.
He made little. He simplified. He made cheap The blood that washes sin.
Alifanya damu ya Yesu kuwa ni kitu rahisi, kitu cha chini kabisa. Damu ambayo imetuosha sisi dhambi zetu.
The blood that makes you and I find Jesus and walk in freedom.
Damu ambayo inatufanya mimi na wewe tumshukuru Yesu na kutembea katika uhuru.
Millions have come to the cross.
Watu mamilioni wamekuja kwa msalabani.
Millions are washed in the blood.
Watu mamilioni wanaoshwa kwa damu hiyo.
Millions are coming into salvation, the kingdom of salvation.
Watu mamilioni wanakuja katika ufalme wa wokovu, ufalme wa
Many are walking in faith
watu wengi wanatembea katika imani kwa sababu ya damu hii.
because of this blood. How dare you cheapen it?
Inawezekanaje mtu akaichukulia ni kitu rahisi?
It behoved God to see his son die,
Ilimuumiza Mungu kumwona mwanaye anakufa.
because that was the only way
Lakini hiyo ndio ilikuwa ndo namna pekee
salvation would reach us.
wokovu ungeweza kutufikia sisi.
And by the way, Njombe, it is through the death of our King
Nataka nikwambie Njombe, ni kwa sababu tu ya damu hiyo ya mfalme
that we stand confidently, boldly here today,
inayotufanya tusimame kwa ujasiri hapa leo
and we point you to the cross.
na kukuongoza wewe msalabani.
Number one, the decision of salvation is personal.
Jambo la kwanza, maamuzi ya wokovu ni maamuzi binafsi.
It is personal.
Ni binafsi.
Two criminals had the same exposure to Christ,
Wezi wawili walipata wasaa pamoja na Kristo,
same crime,
wakiwa
same judgment,
na wakati mmoja na hukumu moja,
same suffering on the cross, same environment, same opportunity.
wakiwa na mateso ya pamoja, mazingira ya pamoja, na fursa ya pamoja, lakini bado
And yet, the decisions were different.
maamuzi yao yalikuwa tofauti.
Whereas one thief mocked Jesus,
Mwizi mmoja au yule mmoja aliyeangikwa
if you are the Christ, save yourself.
akamtukana Yesu, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu.
The other criminal cried and said to him, Lord, remember me.
Na huyu mwingine akalia akasema, Bwana unikumbuke.
We don't want to speak long,
Sitaki kusema sana
because this is not our program, it is God's.
kwa sababu hii sio shughuli yetu, ni ya Bwana, ni ya Mungu.
This agenda is that of the Holy Ghost.
Ajenda hii ni ya Roho Mtakatifu.
Lord, remember me.
Bwana nikumbuke.
And I know there's somebody in Njombe
Ninajua yuko mtu mmoja Njombe ambaye amekuwa akilia.
who has cried. There is somebody in Njombe
Yuko mtu mmoja Njombe
who has been restless day and night like Hannah of the Bible, who called God,
ambaye amekuwa hana utulivu usiku na mchana, kama vile Hana alipokuwa akilia kwa Baba, nifungue au niokoe kutoka kwa maadui zangu.
deliver me from my enemy. The word of God has come.
Neno la Mungu limekuja,
May we respond to it.
ninakuomba uweze kulikubali.
The difference was not in their educational background.
Tofauti kati ya watu hao wawili haikuwa katika elimu zao au historia zao za kielimu.
The difference was not in which church
Utofauti wao haukuwa ni kwamba wanasali kanisa
or congregation, because they were neither church members nor believers in Christ.
au makusanyiko, kwa sababu hata hakukuwa na makusanyiko ya Wakristo.
They were criminals.
Walikuwa ni wahalifu.
The difference
Utofauti
was in the personal decision they made.
ulikuwa ni maamuzi binafsi waliofanya.
Listen, in Njombe, your mother's faith will not save you.
Sikia Njombe, imani ya mama zenu haitawaokoa.
And I want to speak to Njombe.
Na ninataka nizungumze na Njombe, popote ulipo, nisikilize mtu wa Njombe.
Wherever you are, listen to me, Njombe. This word is for you.
Neno hili ni kwa ajili yako.
Listen, Njombe.
Nisikie mtu wa Njombe.
My God sends his word.
Mungu wangu amelituma neno na wewe ulisikilize.
May you hear this word. May you respond Respond to this word.
Na ulikubali neno hili.
God is looking for you.
Mungu anakutafuta wewe.
He has run after you.
Amekuja kukukimbilia wewe.
He has saved you from trouble.
Amekuja kukuokoa kwenye mateso yako.
Saved you from death.
Kukuokoa katika kifo.
Saved you from accidents.
Amekuokoa kutoka katika ajali.
He saved you from sickness.
Amekuokoa kutoka kwenye magonjwa.
Others died, but you are alive.
Wengine walikufa lakini wewe uko hai.
In the same accident, others died,
Katika ajali ile ile wengine walikufa lakini wewe uko hai.
but you are alive. In the same hospital ward,
Katika hospitali au wodi ya hospitali uliyokuwa,
the person next to you died,
mtu aliyekuwa pembeni yako alikufa lakini wewe uko mzima.
but you are alive. Is that not the love of God?
Je, hiyo sio upendo la Mungu?
Is that not grace?
Je, hiyo si neema?
Njombe,
Njombe,
your maker is here.
muumbaji wako yuko hapa.
Your creator is here.
Aliyekuumba yuko hapa.
The one who gave you beauty is here.
Yeye aliyekupa uhai yuko hapa.
The one to whom you will give account is here.
Yule ambaye utatoa hesabu kwake yuko hapa.
And his name is Jesus.
Na jina lake anaitwa Yesu.
May you hear that word.
Na usikie neno lake.
Church will not save you, great as it is.
Kanisa halitakuokoa kama lilivyo.
Your title, your position will not save you.
Cheo chako, nafasi yako haitakuokoa.
Your good works cannot save you, Njombe.
Kazi zako au matendo yako mazuri hayatakuokoa.
Joshua in Joshua 24 verse 15
Yoshua 24 mstari wa 15
says, choose ye this day
anasema, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia.
whom you will serve. Romans chapter 10 verse 13.
Warumi sura ya 10 mstari wa 13
Whosoever shall call
anasema, yoyote atakayeliitia
on the name of the Lord
jina la Bwana ataokolewa.
shall be saved. We came to help somebody move from darkness to light.
Tumekuja kumsaidia mtu aweze kutoka gizani kuja nuruni.
We came here to point you the way.
Tumekuja kukuonyesha njia.
We are here in Njombe to point you to your Maker.
Tupo hapa Njombe kukuelekeza, kukuonyesha kwa muumbaji wako.
We are here in Njombe to point you to your Creator.
Tuko hapa Njombe kukuelekeza kwa muumbaji wako.
Do not forget, one day you will stand before your Creator
Usisahau ya kwamba siku moja utasimama mbele za muumbaji wako na utatoa hesabu
and you will give account for everything that you did.
kwa kila ulichokitenda.
I want to close by saying,
Nataka kufunga kwa kumalizia kwa kusema,
this criminal cried,
mhalifu huyu akalia akisema,
forgot about his status,
akasahau kuhusu cheo chake au nafasi yake,
forgot about what it is that took him to the cross.
akasahau ni nini kimemfanya aweze kuangikwa msalabani.
He didn't care who else was listening.
Hakujalisha ni nani alikuwa anamsikiliza.
Did not care how dark his sins were.
Hakujali dhambi zake ni mbaya kiasi gani au ni nyingi kiasi gani.
The fact that I am crucified next to my Maker is enough.
Akaona tu ile kwamba nimeangikwa pamoja na Yesu, pamoja naye, hiyo inatosha.
Lord, remember me.
Akamwita akasema, Bwana nikumbuke.
And as you hear this word,
Na unaposikia neno hili
do not postpone it.
usiache likapita.
What was Jesus' response?
Nini kilikuwa majibu ya Yesu?
Looked at the criminal on his right and said, today,
Akamtazama mhalifu aliyekuwa mkono wake wa kulia na akasema,
today,
leo
you will be with me
utakuwa pamoja nami
in paradise. What a promise.
katika enzi yangu. Ilikuwa ni ahadi njema, ahadi njema kiasi gani.
What a promise. And I hear the Lord saying that to somebody today.
Na ninamsikia Bwana akisema vivyo hivyo kwa mtu mmoja.
And I hear the Lord say to Njombe, listen, Njombe, today, if you will choose, if you will make up your mind and receive me as your personal Lord and Savior,
Ninamsikia Bwana akisema kwa ajili ya Njombe. Sikia Njombe, leo kama ukichagua, kama ukibadilisha mtazamo wako na ukimkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, leo Njombe, leo
today, Njombe, today, you'll be with me
utakuwa pamoja na Bwana
in paradise.
katika ufalme wake.
This man had lived as a criminal all his life.
Huyu mtu aliishi kama mhalifu maisha yake yote,
Yet in one moment,
lakini wakati mmoja tu,
through the precious blood of Jesus,
kupitia damu ya Yesu Kristo ya thamani,
his eternity
umilele wake ukabadilika milele.
was changed forever. Whereas the crowd saw a criminal hanging, dying on the tree,
Wakati makutano wakimuona mhalifu anakufa katika msalaba,
Jesus saw a beautiful soul.
Yesu aliona nafsi nzuri ya mtu.
While the world condemned him and judged him based on his failures and past mistakes,
Wakati ulimwengu ulikuwa ukimhukumu mtu huyu kwa yale aliyofanya makosa yake na mambo aliyokosea huko nyuma,
Jesus says to him, my blood is sufficient.
Yesu akamwambia, damu yangu ya kutosha.
My blood is sufficient.
Damu yangu inatosha.
Njombe,
Njombe,
there is nothing we can add to the blood.
hakuna chochote tunaweza kuongezea kwenye damu hii.
Listen, Njombe,
Sikia Njombe,
there is nothing we can add to the finished work on the cross.
hakuna chochote tunachoweza kuongeza kwenye kazi kamilifu ya msalaba.
The blood of Jesus is enough.
Damu ya Yesu inatosha.
The blood of Jesus is enough.
Damu ya Yesu inatosha.
It cleanses sin.
Inatakasa dhambi, inavunja minyororo, inaosha kila aina ya hukumu,
It breaks the chains. It washes guilt. It gives us back our dignity.
inarudisha ile heshima yetu.
And this blood changes destinies forever.
Na damu hii inabadilisha hatima katika ukamilifu wake.
May you heed this word.
Na kusihi sana ukubaliane na neno hili
May we come to his saving grace.
ili tuweze kuijia neema yake inayookoa.
In the same way that Moses
Namna ile ile Musa
sprinkled his blood, sprinkled the blood rather, of bulls and goats.
alivyomwaga damu ya wanyama kama vile ng'ombe na kondoo
In Hebrews chapter 9,
katika kitabu cha Ibrania sura ya 9,
sprinkled the blood on the book, on the book of the law.
akamwaga damu katika kitabu cha sheria,
Sprinkled the blood on the people.
akamwaga damu kwa watu,
Sprinkled blood on the tabernacle.
akanyunyiza damu katika hema,
Sprinkled blood on all the vessels in the house of God.
akanyunyiza damu katika vyombo vyote vilivyotumika kwenye nyumba ya Mungu,
As a high priest to cleanse them for 1 year.
kama kuhani mkuu akiwatakasa kwa mwaka mmoja.
And they will do it every year so that sin is covered.
Na wangefanya hivyo au walitakiwa kufanya hivyo kila baada ya mwaka ili waweze kuoshwa dhambi.
This man, Jesus.
Huyu mtu anaitwa Yesu.
Hebrews 9 tells us by his blood
Biblia kwenye Ibrania 9 inatuambia kwa damu yake
entered into the heavenly tabernacle,
tunaingia katika patakatifu katika mbinguni kwa Baba,
not with the blood of bulls or goats.
sio kwa sababu ya damu ya wanyama au
Moses used the blood of others to cover sin.
Musa alitumia damu ya wanyama wengine kufunika dhambi.
This man, Jesus,
Huyu mtu Yesu
entered into the heavenly tabernacle
aliingia katika hema ya mbinguni
once and for all
mara moja na kwa wakati wote
with his own blood.
kwa damu yake mwenyewe.
He died once,
Alikufa mara moja
and that was enough.
na hiyo pekee inatosha.
What the world could not do,
Kile ambacho ulimwengu hausingeweza kufanya, Yesu alikifanya kwa ajili yetu.
Jesus did for us. That is why we came to Njombe.
Na ndio maana tumekuja Njombe,
We hand you this man,
tunakuletea mtu huyu
Jesus Christ, the Word of God,
Yesu Kristo, neno la Mungu.
through whom the worlds were created.
Kupitia yeye ulimwengu wote uliumbwa.
We hand over to you, Jesus.
Tunakuletea Yesu.
Njombe, we hand over to you your Maker, your Savior, your deliverer, your healer.
Njombe, tunakuletea Muumbaji wako, Mwokozi wako, yule ambaye ni mkombozi wako, mponyaji wako.
Njombe, we bring to you a liberator
Njombe, tumekuletea mkombozi, mwekaji huru
who speaks and fulfills.
ambaye anasema na anakamilisha.
Today,
Leo
you will be with me
utakuwa pamoja nami
in paradise.
katika ufalme wangu.
Today.
Leo.
Today.
Leo.
I don't know what you have struggled with in life.
Sijui ni kitu gani ambacho unasumbukia au unasumbuka nacho katika maisha yako.
Listen what the Lord would say to you.
Sikia kile ambacho Bwana anasema na wewe.
Today.
Leo.
Today.
Leo.
Today.
Leo.
It's okay, it's okay, it's okay. Today.
Leo.
Today.
Leo.
You need Jesus in your life.
Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako.
You need a Savior.
Unamhitaji Mwokozi.
Partner with him and it shall be well with you.
Shiriki au fanya ushirika naye, nayo itakuwa njema kwako.
Listen in Njombe.
Sikia Njombe, unamhitaji Yesu.
You need Jesus. Njombe. You need a Savior.
Njombe, unamhitaji Mwokozi.
Njombe. You need a deliverer.
Njombe, unamhitaji Mwokozi,
One that to break the shackles of sin.
yeye ambaye anavunja vifungo vya dhambi.
One day, a small boy
Siku moja kijana mdogo
just discovered his shadow.
akagundua kwamba kuna kivuli chake.
Saw his shadow.
Akawa ameona kivuli chake.
So the boy,
Kwa huyu kijana
in trying to avoid the shadow,
akawa anajaribu kuzuia kile kivuli, anatembea anakizuia.
realized the shadow was not leaving him.
Akagundua kwamba kile kivuli hakiwezi kumwacha.
Each time he ran,
Akaanza kukimbia
the shadow also ran.
na kivuli kikaanza kukimbia.
Every moment he jumped,
Wakati wowote aliporuka
so did the shadow.
na kivuli kikafanya vivyo hivyo.
How do I abandon? How do I leave this shadow? How do I escape it?
Kijana akawa anajiuliza namna gani naweza kukiacha na kuachana na kivuli hichi, nawezaje kukiepuka?
To his shock,
Akashangazwa.
when he lay down, so did the shadow lie down
Alipolala chini akaona na kivuli nacho kimelala chini pembeni yake.
next to him. And soon he discovered
Na mara akagundua
there was no way he would escape it.
hakukuwa na namna ambavyo angeweza kukiepuka.
So is sin
Ndivyo vivyo hivyo dhambi
in a life of a soul that has not found Christ.
kwa nafsi ambayo bado haijampata Yesu.
Only the blood of Jesus
Ni damu ya Yesu pekee
can take care of a sin problem.
inaweza ikashughulikia tatizo la dhambi.
May you find Christ tonight.
Natamani umpate Yesu jioni ya leo.
Shall we pray?
Naomba tuombe sasa.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
we have finished what you laid on our hearts.
tumemaliza kile ambacho uliweka mioyoni mwetu.
Now we yield
Na sasa
this whole program to you.
tunajikabidhi shughuli hii mikononi mwako.
Take over.
Chukua nafasi yako.
Take over.
Chukua nafasi yako.
Take over.
Chukua nafasi yako.
You said you convict the world of sin,
Nasema ya kwamba utaushawishi ulimwengu kwa habari ya dhambi na kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu.
of righteousness, and of judgment. May you do so now.
Naomba ufanye hivyo sasa.
And as we come in unison crying out,
Na tunapokuja kwa pamoja tukilia, Bwana nikumbuke.
Lord, remember me. We thank you for the firm assurance that you have heard us
Tunashukuru ya kwamba umetusikia
and that the promises of God
na kwamba ahadi ya Mungu
are effectively,
zinatenda kazi
without any doubt,
bila shaka yoyote.
handed over to us. I thank you for those that are coming to Jesus.
Ninakushukuru kwa ajili ya wale ambao wanamfuata Yesu, wanakuja kwa Yesu.
I thank you for those souls that are coming to Jesus.
Ninashukuru kwa ajili ya nafsi zile ambazo zinakuja kwa Yesu.
And I thank you for that one person
Na ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu mmoja
who is saying no to the world, no to this world, no to sin, no to immorality, no to lies,
ambaye anasema hapana kwa dunia. Anasema hapana kwa dunia. Hapana kwa dhambi. Hapana kwa mambo mabaya, mambo maovu. Hapana kwa udanganyifu, kwa uongo.
no to drunkenness, no to rebellion, no to mere religion,
Hapana kwa ulevi. Hapana kuwa mtu wa kiburi. Hapana kuwa mtu wa dini.
that are saying yes to Jesus.
Lakini anasema Yesu, ndio kwa Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Clap for my Jesus, please.
Naomba tumpigie Bwana Yesu makofi.
I said clap for my Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
I said clap for my Jesus.
Mpigie Yesu wangu makofi.
That one soul
Hiyo nafsi moja
is coming to Jesus.
inakuja kwa Yesu.
Wherever you are,
Popote ulipo.
tone down, guys. Tone down, guys. Just tone down a little, guys.
Punguza sauti kidogo, punguza sauti.
You are saying, I've heard the word,
Unasema umesikia neno
and it is me
na ni mimi
that God is talking about.
ambaye Mungu anazungumza naye.
You are saying, Mchungaji, I have heard.
Nasema mchungaji, nimesikia.
I too
Mimi pia
have cried to the Lord.
nimekuwa nikilia kwa Bwana.
Lord, remember me.
Bwana unikumbuke.
If that is you,
Kama huyo ni wewe,
I want you to meet me here.
nataka tukutane hapa
Wherever you are.
popote ulipo.
Wherever you are in Njombe.